GIGGY Money, mambo vipi?
Niko poa.
Umewaka kama kawaida, umeminya, umependeza.
Tumeambiwa dress to kill.
Dress to kill, yes, nimeipenda hiyo.
Tumeua.
Baada ya kuambia dress to kill, kichwani kitu gani ambacho kilikuja?
Nilimpigia simu Hamisa nikamwambia tunavaa madash dash au? Akaniambia dress to kill.
Hivyo. Sawa, sasa hizi
Nikaenda nikachukua gauni hilo lina mametometo, nikasema mwenzangu sije nikaanza kushushuliwa mlangoni. Wewe ni bibi harusi.
kwa umelibadilisha.
Nikabadilisha nikaona nile hivi.
Huyu nani amekutengenezea hiyo?
GIGGY Money.
Oh, hiyo ni ya kwako mwenyewe. Okay.
Ah, yani nimenunua hivi, simjui hata designer nani, nitawapa kiki bule.
Okay. I like that. Sasa nimekuja kuangalia nywele ambazo uko nazo, ni kuna watu ambao wamekufanyia hizo nywele na kwenye akaunti yao walipost na wakasema wewe ndio mtu wa kwanza kuwa na hii nywele Tanzania. Unajisikiaje na huu mchongo uliupataje?
Raha kwa sababu nilimuomba, mimi sijui wanaagizaje. Nilimwambia nahitaji nywele fulani, niliona online nikamtumia picha. Akaniambia nipe wiki. Wiki haijafika naona imefika. Nikamwambia basi wewe umetisha. Ikabidi tu nimpe credit ambazo nilimpa. Alistote, asante.
Okay, kwa hiyo sasa hii nywele ni kwamba umetoa credit lakini haujalipa.
Nimemlipa.
Kama kiasi gani sasa hivi?
Cha bure. Nywele ni bei jamani.
Bei kiasi gani?
Kitu ngoja niseme, unajua kabla hujataja bei ya nywele, I wish you could Google.
Oh yeah.
Kwa sababu unajua wasichana wanaopendeza na hizi nywele zinatuharimu. Ni unaweza ukakuta kama hii ni lace wig, eh? Na hii hapa ni synthetic hair. So it's almost 300,000.
300,000.
Ingekuwa ni ile pure human hair blonde mpaka milioni 7 mtu ananunua nywele.
Ushakuwa na nywele za gharama zaidi ya hiyo?
Ninayo.
Ambayo ilikuwa kiasi gani?
Milioni 6, lakini siivai kila saa mwenzangu.
Ulivaa wapi hiyo?
Nilivaa tu kwenye party ya Idris alivyokuwa anafungua viatu vyake. Yaani ni nainusanusa. Unajua vitu vya bei kikisha mwenzangu. Mambo ya mjini ni magumu.
Milioni 6. Uliagiza nje?
Hapa hapa. Tena nywele bongo ni bei kwa sababu wao wanazilipia ushuru, bora ukiagiza.
Okay.
Ndio maana niliagiza cha bei rahisi.